Naitwa Chifu Mfunda Felix Gauss. Nashukuru sana kwa siku ya leo Mungu alivyoweza kuibariki kusamini uoto wa Tanzania unaopotea na serikali kutambua hilo na kuweza kutuhimiza tuweze watu wa Tanzania tuweze kusamini miti. Miti ni uhai, miti ni kila kitu. Kwa hiyo ilani yangu na agizo langu, ninaomba sana Watanzania tusikate miti, tusichome moto, kwa sababu miti inayetukinga kwa magonjwa yote. Binadamu bila miti hatuwezi kupata hewa salama. Mimi naishi misituni, naishi kwa kuitegemea miti. Mimi sichomi sindano, sili kidonge, natumia miti maisha yangu, na sasa nina umri wa miaka 63. Kwa hiyo naijua thamani ya miti na namshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Chifu Hangai Dr. Suluhu Hassan kwa kukazia na kuona thamani ya miti, na ninaomba shirika la TFS liungane na kampeni hii bila kuchoka ili kurudisha hari na hadhi yetu ya asili. Misitu yetu inaangamia na wanadamu tujue, unapokata mti ujue kupanda mti. Nimeshukuru kwa zawadi niliyopata leo kupanda mti katika barabara ya Morogoro Road kama kumbukumbu na ishara ya kuhimiza Watanzania tupande miti. Na zaidi ya hapo sina zidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, na Watanzania wote wajue agizo hilo la Malkia wetu Suluhu Samia Hassan juu ya agizo la kupanda miti Tanzania.
Jina langu Bonaventura Mwalongo, Katibu Mkuu wa Shirika la Dawa Asilia na Ulinzi wa Mazingira. Shirika la Dawa Asilia na Ulinzi wa Mazingira linaungana na kampeni ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na dunia kwa ajili ya uhifadhi na utunzaji wa mazingira. Inajulikana wazi kwamba serikali ya Tanzania imeweka azma ya kila mkoa kutimiza upandaji miti 1,500,000. Zoezi ambalo limefanyika hapa barabara ya Morogoro, eneo hili la Kagera, kata ya Ndugumbi, tumeshughulikia kupanda miti ama tumeshughulika na kupanda miti tukishirikiana na viongozi wetu wa serikali ya mtaa, viongozi wa Shirika la Dawa Asili na Ulinzi wa Mazingira, lakini pia baraka za halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kwa ujumla, kwamba tuna wajibu wa kila mmoja, kila Mtanzania kuona amepanda mti walau mti mmoja kila mwaka, na hali hiyo itapelekea tupate faida za uhifadhi mzuri wa mazingira, kwa maana miti inatupa dawa, miti inatupa kivuli, miti inatupa matunda, lakini miti ni chanzo kizuri cha hali nzuri ya hewa. Miti ni uhai kama alivyo maji ni uhai kwa binadamu. Zoezi ambalo limefanyika na linaloendelea kufanyika kutokea hapa Magomeni Kagera linatoa ujumbe maalum kwa wanachama wa Shirika la Dawa Asili na Ulinzi wa Mazingira popote walipo nchini Tanzania, kila mmoja kufika katika mamlaka ya serikali ya mtaa katika eneo lake ambapo pana uwazi, watapewa maelekezo maeneo gani yako wazi, ana mti wake ashiriki kuupanda. Na kwa kushiriki kuupanda ni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kushiriki ulinzi wa uhai wetu wenyewe, kwa sababu jaribio lolote la kuathiri mazingira yetu kwa kukata miti, kwa kulima isivyozingatia uhifadhi mzuri wa mazingira ni majaribio ya kujiua. Usafi wa mazingira unaanza na sisi wenyewe. Utunzaji wa mazingira kama lilivyo jina la shirika letu linapeleka ujumbe wa utayarifu wetu tangu tulipoanza, tulipo sasa na huko tunakoelekea, kwamba tiba asili ilikuwepo, ipo na itaendelea.
Je, dereva, umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.